Kuleni maisha, maisha ndio haya haya. Ndugu wananchi wa Tanzania, leo niko hapa kwa ajili ya kufafanua juu ya sera ya kula maisha. Na kabla sijaifafanua, nataka nitumie nafasi hii kwanza kuwapongeza sana wananchi wengi ambao wameweza kuitekeleza hii sera ambayo ni sera muhimu sana. Wengi wanajiuliza kula maisha, wengine wanafikiria kwamba ni anasa, wengine wanafikiria kwamba labda ni kutumia vibaya fedha au mali walizonazo. Sasa nataka niwaambie, kula maisha maana yake ni sera ya kujenga uchumi. Kwanza, vitabu vitakatifu vinatuambia asiyefanya kazi na asile. Maana yake tunatakiwa tufanye kazi alafu tule. Sasa kama wewe unafanya kazi alafu huli, utakuwa unamfanyia nani kazi? Kwa hiyo mimi msimamo wangu, na nimekuwa nikiwahamasisha Watanzania tufanye kazi kwa bidii, lakini tukipata kile tunachokipata tule vizuri. Kama ni kununua chakula, nunua chakula kwa wingi, nunua chakula, vyakula vya aina mbalimbali, kiwe cha kujenga mwili, kiwe cha kulinda mwili, kiwe cha kuleta nguvu, kiwe cha mafuta mwilini, ili mwili uwe vizuri na uendelee kufanya kazi na uendelee kuishi. Ukiwa na tabia ya kula vizuri, ukiwa na tabia ya kula maisha, maana yake unaongeza siku za kuishi, maana yake unaimarisha afya yako, maana yake unachangia kujenga uchumi wa taifa letu. Ndio maana niliwaambia hiyo inasaidia kupunguza msongo wa mawazo. Badala ya kufikiria kila wakati shida, kufikiria kila wakati kujenga, kufikiria kila wakati matatizo mbalimbali. Ukipata fedha, tengeneza, pangilia vizuri, tengeneza bajeti, weka kwamba nimepata hela zangu hizi kiasi, nenda kawekeze, kingine nenda kale. Mimi nawapongeza sana Watanzania. Nimeona katika maeneo mengi watu wametekeleza hii sera na uchumi wa Tanzania umeanza kukua, umeanza kuchangamuka kwa sababu watu wananunua bidhaa mbalimbali, watu wanatumia fedha walizo nazo na fedha zinazunguka kwa kiwango kikubwa. Maeneo ambayo watu hawali maisha, fedha hazizunguki, ndio watu wanakaa wanalia, wanalalamika maisha magumu. Sasa mimi nawasisitiza, kuleni maisha, maisha ndio haya haya.